Maridadi Sports, tuongee michezo.
Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Maridadi Media na kwenye kile kipindi chako pendwa cha Uwanja wa Michezo kinachokujia kila siku ya Jumatano na Ijumaa hapa katika chaneli ya Maridadi Media. Nipende kusema karibu, lakini pia kukupa pongezi kwa kuchagua Maridadi Media kuwa sehemu yako pendwa ya kupata updates mbalimbali za kimichezo. Upo nami mwanamichezo mwenzako the head coach Msofe, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu za kimichezo zinazotujia kila siku. Naam, leo katika kipindi chetu cha Uwanja wa Michezo tunaanza na mashindano maalum ya FIFA ambayo ni FIFA Series yanayoendelea katika maeneo mbalimbali duniani, na leo timu ya taifa ya Tanzania itakuwa inakaribishwa na timu ya Bulgaria kwa ajili ya mechi yao ya kwanza ya mashindano ya FIFA Series ambayo ni mashindano maalum yaliyoandaliwa na FIFA yakikutanisha nchi kutoka mabara tofauti tofauti, ambapo leo mishale ya saa 10 timu ya taifa Taifa Stars itakuwa katika uwanja wa Live Bonadea Arena kule Baku katika nchi ya Azerbaijan, ambapo watakuwa wanapambana na vijana wa Bulgaria katika mashindano ya FIFA. Lakini timu ya taifa Tanzania inaenda katika mchezo huo ikiwakosa nyota wake akiwepo captain Mbwana Ali Samatta, lakini pia Simon Msuva. Sasa je, kukosekana kwa watu hao kunaleta chachu gani kwa vijana ambao wameitwa kwenda kuziba nafasi zao, nikimaanisha maingizo mapya yaliyoingizwa katika timu ya taifa? Na timu ya taifa ipo chini ya kaimu kocha mkuu Morocco akiwa na Juma Mgunda, ndo wapo kule Azerbaijan kwa ajili ya maandalizi ya mechi hiyo ambayo itachezwa baadaye majira ya saa 10. Lakini pia taarifa nyingine ni maandalizi ambayo yamekuwa yameendelea kufanyika kwa timu ya Yanga kuelekea mechi yao ya kwanza ya mkondo wa robo finali itakayofanyika tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo timu ya Young Africans itamkaribisha Mamelodi Sundowns kutoka South Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kupambania kupata nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya nusu finali, ambapo mkurugenzi mtendaji habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa wao wamejipanga na wapo tayari kuhakikisha Mamelodi Sundowns anaacha pointi 3 pale kwa Mkapa. Lakini pia Ali Kamwe ametoa taarifa za afya za watu kama za wachezaji wao watatu ambao ni Khalid Aucho ambaye amesema bado hajawa fit lakini yupo mbioni kuelekea kuwa fit. Lakini pia Yao Kouassi Attohoula ambaye alipata shida ya nyama za paja katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam Jumapili iliyopita tarehe 17, ambapo naye pia ni 50-50 anaweza akacheza au asicheze. Lakini pia kwa upande mwingine Pacome Zouzoua ambaye naye pia alipata majeraha katika mechi dhidi ya Yanga na Azam, ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ipo kambini kuelekea kwenye mechi zake za FIFA Series. Naye pia ana majeraha, lakini amesema taarifa za madaktari wa Yanga ni kwamba anaweza asicheze mechi hiyo, lakini wanasubiri taarifa kutoka kwa madaktari wa Ivory Coast ambao ndo yupo saizi huko kwa ajili ya matibabu. Kama akisema atakuwa yuko fit, basi Pacome Zouzoua atakuwa ni mmoja wa watu ambao watashiriki katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns itakayopigwa pale kwa Mkapa majira ya saa 3 usiku siku ya Jumamosi. Lakini pia katika maandalizi hayo pia yamekuwa pamoja na hamasa mbalimbali kwa ajili ya kuanikiza mashabiki kwenda kujaza uwanja wa Mkapa, ambapo Ali Kamwe amesema wao kama uongozi wa Yanga wamelipia mzunguko ambako ndo watu wengi wa Tanzania tunapenda sana kwenda kukaa, itakuwa ni bure. Kwa hiyo wewe ukiwa na familia yako, ukiwa na lakini pia kwa upande wa pili timu ya soka ya klabu ya Simba ambayo nayo pia inajiandaa kwenda katika mechi yake ya kwanza ya mkondo wa robo finali ambayo itapigwa tarehe 29 Ijumaa majira ya saa 3 usiku pale pale kwa Mkapa, ambapo Simba atakuwa ni mwenyeji wa Al Ahly kutoka kule nchini Misri, ambaye kwa sasa Simba hayupo Dar es Salaam, yupo Zanzibar kwa ajili ya maandalizi makali, maandalizi special kwa ajili ya mechi hiyo, ambapo kwa mujibu wa afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa mapendekezo ya kwenda Zanzibar yalikuwa ni mapendekezo ya kocha Benchikha kwamba wanahitaji kufanya mazoezi mchana na usiku ili kuweza kuweka fitness kwa wachezaji. Lakini pia afisa habari wa Simba Ahmed Ally amekuwa akizunguka katika vituo mbalimbali kwa ajili ya kuanikiza hamasa Kwa watu mbalimbali kwenda kwa Mkapa kuweza kushuhudia mechi ambayo itapigwa saa 3 usiku. Na ikumbuke katika mashindano haya sasa hivi ni nchi moja tu ambayo ni Tanzania ndio ina wawakilishi wawili, yani Simba na Yanga ndio ambao wapo mle. Wakati huo pia kwa upande wa Al Ahly wao wanatarajiwa kufika nchini siku ya tarehe 27 ambapo wamekwisha mtuma mwakilishi wao. Tunaombea heri Simba na Yanga wote kwa pamoja. Inshallah Mungu akijalia pointi 3 zibakie hapa kwa Mkapa, twende kwenye hatua inayofuata. Lakini kutokana na mashindano ya FIFA Series yanayoendelea, ligi nyingi duniani zimesimama. Kutokana na mapumziko hayo imeweza kutoa nafasi kwa timu mbalimbali kushiriki kwa kutoka bara moja kwenda bara jingine. Sasa katika mechi zinazopigwa leo ni kwamba kama nilivyokueleza pale mwanzo, timu ya Bulgaria atakuwa mwenyeji wa Tanzania majira ya saa 10. Timu ya Egypt atawaalika New Zealand majira ya saa 5. Egypt anatoka Afrika, New Zealand anatoka Ulaya. Kwa hiyo hiyo ni Afrika against Ulaya. Kwa hiyo haya mashindano ya FIFA Series yamekutanisha mabara mawili mawili tofauti tofauti. Lakini pia kwa siku ya kesho, El Salvador atamkaribisha Argentina majira ya saa 9:30, lakini pia Ireland atamkaribisha Belgium majira ya saa 2, huku England akimkaribisha Brazil majira ya saa 4. French atakuwa mwenyeji wa Ujerumani, huku Tunisia atamkaribisha Croatia majira ya saa 5. Na siku ya Jumapili itapigwa mechi moja ambayo Italy atakuwa mwenyeji wa Ecuador. Ni michuano mizuri na ni ya kuangalia pia kwa sababu ina improve zile FIFA ranking, lakini wakati huo tusisahau kwamba kama Watanzania tuna jambo letu. Ushaona, siku ya tarehe 29 Ijumaa na siku ya tarehe 30 Jumamosi tuna mambo mawili ya kitaifa, ambayo jambo la kwanza ni itakuwa mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini jambo la pili itakuwa ni mechi kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns. Kwa upande wa jezi, wote hawa wakiwa nyumbani wanatumia jezi sawa. Yanga akiwa nyumbani anatumia jezi ya kijani, Simba akiwa nyumbani anatumia jezi nyekundu. Halikadhalika pia Al Ahly akiwa nyumbani anatumia jezi nyekundu, Mamelodi Sundowns akiwa nyumbani anatumia jezi ya njano. Kwa hiyo ni green versus green, lakini pia ni red versus red. Kwa hiyo ni mechi tamu, mechi nzuri, mechi za kuangalia, yani ni mechi ambazo zina uamuzi mwingi sana. Ukiangalia nani kati ya hawa atafuzu kuelekea hatua ya nusu fainali, maana mechi inaisha kwa Mkapa, kule tunaenda kulazimisha, kama ni kupindua tutapindua kwao, lakini wote wanataka mechi ishie kwa Mkapa. Simba anautaka, Yanga anautaka, Mamelodi anautaka, Al Ahly anautaka, yani wote wanataka natakana. Hii ni mechi tamu sana, mechi tamu sana, sio za kukosa. Nipende kusema asante. Ulikuwa nami mtangazaji wako the head coach Nite Msofe. Kwenye Instagram natumia @deadmanofficial_slash.com. Utanipata pale, niachie comment yako pale nini, tuongee kidogo kuhusu michezo. Na uwanja wa michezo ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo ikifika Jumatano na Ijumaa, njoo tupige story kidogo kuhusu michezo. Njoo tupige story kuhusu michezo, njoo tuongee kuhusu michezo mbalimbali inayoendelea duniani kwa ujumla. Unaona? Nipende kusema asante hadi wakati mwingine tena. Tukutane Jumatano. Chao.